Kwa majina ya kawaida ni Alex Ken, nikiwa na mwenzangu pale nyuma ya kamera Mathayo. Moja kwa moja tusikie inakuwaje na kina dada zetu, mama zetu hapa kwenye soko. Japo maisha ni magumu tu, lakini siku zote ni kujituma na kuona inakuwaje. Mama, ujambo?
Jambo sana.
Kwa majina nani?
Evelyn Abeti. Kaunti ya Homa Bay.
Nilifikiria ni kaunti ya Kisii ama Nyamira.
No. Hapa tuko kwa mpaka, tuko kwa Nyamira, Homa Bay na Kisumu. Sasa tuko katikati hapa.
Yaani kwa siku unaweza amua ukanyage kaunti nne mara moja. Kisii, Nyamira, Kericho, Kisumu na Homa Bay actually tano.
Na Kericho na Kisumu. Yeah.
Sio?
Yeah.
Maisha ikoje?
Maisha ni ngumu.
Okay.
Watoto wako shuleni, hakuna vile tunalipa fee. Na walisema watatupea ile HELB loan. Ile HELB loan walisema wanapeana, walipeana kidogo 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 kidogo, zingine wakakata. Sasa nilikuwa naomba serikali ya kwamba waongeze hiyo HELB loan ikuwe mzuri na watoe ile inaitwa scholarship pia, watoto waendelee kusoma.
Una watoto wangapi shuleni?
Niko na watoto watatu shuleni hapo chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Eh.
Na hii ndio kazi ambayo inawasomesha.
Na hii ndio kazi ninawasomesha. Eh.
Nimeona pale kwenye magari sometimes mnaenda inakuwa kama haujauza, sometimes inakuwa kama umeuza.
Saa ingine unaenda, saa ingine umeanguka, mwenzako amekupita ameenda kuweka vitu yake ndani, wewe umerudi na yako. Kitambo ufike huko, mwingine pia amefika, magari ikisimama moja, wao wanawake wote wako kwa hiyo gari. Sasa hakuna space, ni bahati yako tu ili upate pesa.
Yaani kila mtu inakuwa ile survival for the fittest.
Yeah, kila mtu anang'ang'ania maisha yake. Yeah, na inategemea vile ulinunua vitu vyako.
Ukikompare mwaka huu na miaka mingine ambayo imepita, biashara imekuwaje?
Biashara imekuwa chini kabisa, hakuna chenye tunapata. Huko nyuma tulikuwa tunasomesha hao watoto kwa hii sekondari na tulikuwa tunapata kitu, na tangu waingie hii chuo kikuu hakuna maisha, maisha imekuwa ngumu sana, hakuna kitu chenye tunarudi nayo kwa nyumba.
Hizi rabolo mnatoa shambani ama mnanunua?
Hizi vitu saa ingine unatoa kwa shamba, saa ingine unanunua.
Na ukikadiria ile kipindi kama manake shambani mwako hakutakuwa na guarantee like utatoa hapo kila siku.
Yeah.
Ile bei ya kununua sasa hivi na ile ambayo itakuwa ndo mapato yako inakuwaje?
Zamani hii kama nilinunua, nimenunua 200 nauza 400 napata 200 ama 350 napata 150. Sasa hii nikinunua 350 naweza uza 400 nipate 50. Na kitambo pate hiyo 50 umeng'ang'ana saa ingine mpaka jioni.
Ndizi inaweza kuwa hata siku tatu labda.
Hata hizi unaona imesakauka.
Hata wiki moja.
Hata wiki moja.
Manake sasa ni kama tayari imekaa
Imekaa kaa, unaona sio fresh ya.
Lakini sasa ukikadiria inakuwa kama kukuja na kutokuja inakuwa gani afadhali? Maanake hata kazi yenyewe haipo.
Kukuja na ikukuja.
Kazini. Nini kinakupa moyo? Yani unasema wacha tena leo nirudi barabarani licha ya kuwa jana haijakuwa sawa.
Sasa inanibidi nirudi hapa, ndio shida yangu yote iko hapa kwa soko. Mimi sikuenda shule. Mimi shida yangu yote ni hapa kwa soko. Sasa inanibidi nikuje kwa soko ili nipate hata kidogo nirudi nayo kwa nyumba.
Kila kitu bei juu. Bei haiwezi rudi juu, watu wa petroli wanatufinya sana na hii biashara yetu. Tukichukua bodaboda kwenda kutafuta vitu kule kijijini tuje nazo, hakuna faida ambayo tunapata. Mara uungue, pesa ikatike. Sasa hii changamoto ya petroli imeunguza kila biashara, sio sisi peke yetu, hata watu wa maduka. Ukienda kununua kitu kwa duka na kupiga bei ambayo anataka, kwa sababu yeye pia ameungua kwa hii mambo ya biashara yake ya kwenda kutafuta hizo vitu na usafiri. So mambo ya usafiri imetunyanyasa sana na hii petroli. Maisha yarudi chini.
Mama, ujambo?
Sijambo sana.
Kwa majina?
Naitwa Morino Gal. Mimi ni mkaaji wa hapa. Sasa hapa nafanya biashara.
Umefanya kazi kwa muda upi?
Nimefanya kazi kwa miaka 25.
Ukiwa tu area hii ama kuna maeneo mengine ambayo umekuwa?
Nikuwe tu kwa area hii tena, hapa tu ndio mimi nakalia.
Sasa wewe ndio mama lao katika mtaa huu.
Kamano sasa.
Sasa changamoto ipi ambayo mnakumbana nayo? Manake kila place ina changamoto zake na kila place ina uzuri wake haswa. Tuanze na ule uzuri.
Uzuri tukikuja hapa tunatoa hizi viazi kwa maresafu na hizi pineapples pia mimi natoa huko upande wa Kisii, upande wa Roret. Alafu nikikuja hapa nauza, napata kitu kidogo narudi naye nyumbani.
Naona ni chakula ambayo iko fresh kabisa.
Ni chakula iko safi kabisa.
Market ikoje unapokadiria, unapokwenda kuchukua chakula na hadi uifikishe huku, inakuchukua kama muda upi haswa?
Oh, wakati ya zamani ilikuwa mzuri, vile tulikuwa tunaenda asubuhi hivi tunaleta, ikifika jioni imeisha. Lakini kwa wakati huu biashara imeharibika kabisa.
Umeongelea mambo ya shule. Ungewaambia nini wale wanafunzi ambao tayari wanalishwa vizuri, maisha yao iko sawa shuleni, yani wanaona kama wana everything, pocket money, shule imelipwa mwaka mzima, hajafukuzwa shule, lakini unapata kama kidogo ule ugaidi na upumbavu ndo unakuwa ndani yao.
Sasa
Shule zimechomwa nini?
Vile maneno ya shule, naweza kuambia wanafunzi wale wako shuleni wasome. Juu sisi wenye hatukusoma tunapitia maisha ngumu sana ili tupate hiyo karo tuwalipie. Sasa tuna pesa, ninaomba hawa wakienda kwa shule wasome, wawache maneno ya hizi ya ulevi ulevi, mara wanaungana wanachoma mashule. Sasa unajua wakichoma shule burden inarudi kwa parents.
Utalipia gharama
Utalipia hiyo burden. Saa ingine mtoto yako hakuchoma ni ya mwingine, sasa inabidi hata wewe ulipe juu mtoto yako iko kwa hiyo shule. Mara wako na wanawake pande hii, mara wako hivi, wako hivi, wako hivi. Ikifika saa mitihani ndio wanaenda shuleni, watanyongwa huko na wazazi ndio watakuwa na shida, gharama inarudia wazazi. Sasa naomba ukiwa mtoto wa shule uko kwa shule, soma kwa bidii ili upate kazi.
Mambo ya watoto kwenda shuleni. Kitambo watoto walikuwa wanapewa allowance ya shule, walikuwa wanapewa mambo ya, yani mambo ya elimu ilikuwa chini. Na saizi ameongeza sijui 7% kwa kila mwanafunzi. Sasa kama mimi mzazi ambaye kuna watoto kule chuoni, siwezi nikalipia kwa sababu ameongeza kuongeza. Na sisi ni maskini. Sisi tuliyemchagua na kura yetu hatuna pesa. Wenye wanafaidika na hii mambo ya shule ni matajiri. Sasa sisi hatuna cha uzuri ambaye tunaweza jivunia kwa hii uongozi wake. Angalie maslahi ya watu wa chini. Hiyo top up ambayo aliweka top up, hiyo top up yake inatumiza.
Hakuna wateja wa kununua. Unaweza kupata umeleta viazi kama sasa hii viazi nilichukua on Friday, mpaka leo hata haijaisha, zingine zinaoza, mimi natupa. Wengine wanalia tunawauzia vitu zenye zimeoza, but ina depend umechukua na pesa yako, imekuja imeharibika, iwezi enda.
Ina maana wale ambao walikuwa wananunua kitambo wakienda nazo ndo walihama ama soko ndo imebadilika?
Wenye walikuwa wananunua kitambo sasa hii wanasema uchumi imekuwa ngumu. Wanaona hakuna pesa yenye inabaki, wanaweza kununua naye hata pineapple, hata yenye wanaweza kununua naye viazi. Mtu anapata tu kidogo ya kujikinga. Makastama zetu wanapita hapo wanasema hakuna pesa, nchi imekuwa ngumu kabisa.
Maisha ni magumu, unakimbishana gari kama pale sasa.
Kama hiyo si unaona hiyo imeingia, angalia wamama vile wamejaa hiyo gari.
Unaweza anguka sometimes.
Hata hiyo
shuleni anamcheza tu, anafikiria pesa zinaingia.
Anacheza tu na saa ingine hiyo gari lose control inawagonga, anagonga gonga sisi hapa, saa ingine umepatikana usi. Sasa wenye wako chini hii wanakulia namna gani kama we uko usi? Challenge nyingine unaona hao wenzetu hawa wa pikipiki pia wameongeza bei ya mafuta. Sasa kuna vitu kama hizi machungwa unaona tunatoanga ile Kisumu County. Sasa tukienda huku Kisumu County tulikuwa tunaenda na 50 bob kwenda huko ili tufike huko. Sasa hii ni 100. Na kitambo towe hiyo 100 uende utowe hiyo machungwa ulete pande hii, unaona faida ni kidogo sana.
Na inakuwa ni 100 kwenda 100 kurudi.
100 kwenda 100 kurudi juu ya mafuta. Warudishe bei ya mafuta chini ile biashara tuone vile itaenda tena.
Ni uchumi ndiye imeharibika kabisa. Imeharibika kwa nyumbani, hata ukilima kitu yako hakuna mwenye atakuja kuchukua hapo kwa shamba. Inabidi tu unatafuta customer, ukiendea customer pia anasema kuna pesa. Kila mtu analilia uchumi.
Bucket kama hii mlikuwa mkichukua na pesa ngapi na saizi mlikuwa mnauza pesa ngapi na saizi mnauza pesa ngapi?
Kitambo hii tulikuwa tunauza 350. Sasa hii unaweza kuuza 250 sababu ama 200. Na mingi yao unatupa.
Sababu inaoza.
Na kwa nini bei inaenda ikishuka badala iende ikipanda? Maanake miaka inapoenda vitu pia vinafaa viende vikipanda. Kwa nini bei inashuka?
Ilikuwa imeanza kwa 150 ikapanda mpaka 350 sababu wateja walikuwa. Macustomers wakikuja wanachukua, walikuwa na pesa. Sasa hii imeshuka sababu unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni umeusha hata shilingi 500 peke yake.
Hizi vibanda zenye unaona hizi vili, wenye walikuwa wanatengeneza hii barabara ndio walitengeneza, lakini tuko wengi. Tukiingia hapo tumejaa. Sasa kama mtu ako msamaria mwingine akuja atujengee hata kibanda hizi, tunaweza kujikinga nayo wakati wa mvua.
Hakuna mbolea ya bei ya chini na kuna mahindi ya bei ya chini ambayo wanatangaza kila siku kwa news.
Mahindi sasa hivi yanatoka kama pesa ngapi?
Gorogoro moja ambayo tuseme ni kilo 2 hapa ni 200, haujasiaga. Ukienda kwa duka pia ni 220. Sasa kuna utofauti na ile bei ya kitambo ambaye yeye alipoingia niseme eti atapunguza. Cha pili, maisha ambayo tulikuwa nayo katika hii president aliyepita, alikuwa anatujali sana kwa maisha, kwa sababu kila kitu imeruka, imeruka. Petroli wanavyoongeza petrol ndivyo maisha yanavyoendelea. Hii mambo ya tax ambayo ametuwekea inatumiza sana. So ajali wananchi.
Ni nini kinakutia moyo unasema wacha tu nirudi sokoni leo tena?
Chenye inanitia moyo nirudi sokoni, saa ingine siwezi, sikupata jana. Sasa inanibidi nirudi leo ili hao watoto wangu wasome, siku ingine wanitoe hapa nikae nyumbani kama wamama wengine. Sasa hao watoto wangu ndio wakiwa huko wakisoma mzuri na wapate kitu mzuri, na wanaweza kunitoa hapa waniweke mahali. Ndio tegemeo yangu yote iko kwao sasa.
Hii sukari saizi hapa kwetu, sukari kilo 1 ni 250. Utaweza nayo? Haujanunua mahindi, haujanunua sukari, watoto pia wajaenda shule, na we kipato chako ni cha chini, utaweza?
Niko na vijana wako shuleni, mmoja amemaliza lakini wawili bado wako shuleni. Wananitegemea tu hapa kwa soko. Na saa hii angalau huyo mwenye ako college hawezi hata kufanya mtihani, hata aliacha sababu hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Nakuja hapa narudi bure, nakuja narudi bure.
Ni nini haswa unaweza waambia wale ambao ni wanafunzi wako shuleni, wazazi wao wako ile able ya kuwalipia, lakini wana mchezo shuleni, wamefukuzwa sababu ya strike, wamefukuzwa sababu ya ule uhalifu, kando na kufukuzwa sababu ya fee. Nini unaweza wa advise wale wanafunzi? Maanake naona wamama mnateseka, mizigo mnabebana, gari zinapokuja mnakimbia, unaweza anguka, unaweza.
Wanafunzi wenye wako na bahati wanalipiwa fee, watie bidii. Wasije wakue kama vile saa hii nikiuza viazi, sitamani mtoto wangu ama mtoto wa mwingine next time auje auze viazi.
Aje
Natamani hata ni furaha yangu mtoto wangu ama mtoto ya jirani ama mtoto ya mwenzangu siku ingine nipate anafanya kazi mahali. Si, sasa mtoto mwenye amepata fee, mamake amepata karo, atie bidii kwa kusoma, awache kuenda hapo kucheza. Akicheza aone tu vile nateseka na mananasi imekauka, na yeye pia atakuja kuteseka.
Matunda mi nachukuaga shilingi 1800 kwa gunia.
Kwa gunia. Sasa hiyo gunia inatoa pesa ngapi ukiuza yote umalize?
Natoa pesa shilingi 1400.
So unapata pesa faida gani kwa hiyo gunia?
Shilingi 200 peke yake kwa gunia, 200 peke yake.
Kwa gunia. Sasa
Na hii matunda naitwa white supporters. Na support white blood cells. Hii matunda ni muhimu kabisa. Matunda hii kama nataka kuuza, nauza 250. Saa hii njaa iko, watu hakuna ya kuuza.
Hakuna.
Mi nauza shilingi 100 peke yake. Faida hakuna. Na unga iko juu, kila kitu iko juu, kila kitu iko juu. Mi nafanyaje?
Gani?
Inakuwa ni shida.
Iko na shida sana.
Unafikiria ni nini inafanya hiyo shida inakuwa?
Oh, pesa, shida ni pesa. Shida ni pesa. Pesa kuna kwa Kenya mzima. Kama unaenda kwa unga, unga iko juu. Kama unaenda kwa sabuni, sabuni iko juu. Oh, na sukari iko juu.
Salad.
Na saladi iko juu. Na mimi hakuna hata mtoto, hakuna hata bwana.
Bwana alishakufa.
Bwana nakufa, watoto hakuna hapo.
Watoto wako nyumbani ama
Hakuna mtoto, hakuna. Mimi iko peke yake namna hii. Na mimi niko na miaka 95.
Uko 95?
95. Lakini unaangalia kama mimi midogo na nachukua nakula fruits.
Sijafikiria kama uko 95. Unakaa uko 50.
65.
Uko?
65.
Oh, uko 65.
Eh.
Not 95.
Eh, 65. Hata sabuni iko juu, kibiriti iko juu, mafuta iko juu. Mi nafanya namna gani? Kama unataka kuendesha Kenya mzuri, urudisha vitu chini.
Safari hatuwezi
Na watu wa iko na njaa namna hii, na unakaa dangerous namna hii.
Hata petroli iko na juu.
Hata petroli.
Sasa kila mtoto ainue macho, aangalie kwao penye imetoka na aangalie nchi yetu, sababu saa ile mtoto anaenda shule sio mtu ya mtu mmoja. Wakati ameshamaliza kusoma atasaidia wengine. Hata hapa barabara kuna watoto, kuna wakastama wengine wenye walisoma wakiteseka sana. Wakituona hapa wanajaribu watuinue, wanunue vitu zetu ili tupate pesa, sababu wanasema wamama mnateseka na mamangu aliteseka akinifundisha. Sasa najulisha watoto wenye mama wao wamepata karo wasome kwa bidii ili baada ya miaka zingine Kenya ikue Kenya na community izidi kukue community enye iko na pesa. Saa hii tunaona tunateseka sababu watoto wetu hawakusoma. Watoto wetu wenye wako na pesa ni wachache. Tulikuwa tunawategemea watu wenye walikuwa natoka nje, watalii, ndio wapite wanunue vitu zetu. Sasa tunataka watoto wenye wanaenda shule watie bidii next 5 years coming.
Na unaweza kuwa una alternative nyingine ya kutaka kufanya, lakini nini kinakufanya unasema sokoni wacha nirudi tu?
Hapa zamani tukikuwa tunakuja unaweza kupata pesa yako, unaenda unafanyia kitu nyumbani. Kama uko soko hivi unaweza kuitisha loan, ufanye biashara zingine, unaenda kulima naye nyumbani, ulipe sababu ya hii. Hii ndio sababu inafanya uwezi kaa nyumbani. Ukikaa nyumbani unaona, ah, ningekuwa soko ningepata hata kipesa kidogo nipeleke kwa loan. Sasa hiyo ndio inanifanya nitie bidii, nipate vile nitajisaidia, vile hata mamangu atajisaidia, vile watoto wangu watajisaidia nikikuja hapa soko. Na nikikaa huko nyumbani siwezi pata. Though hata nikilima, president wetu alisema kila mtu alime. Unajua kila mtu hawezi lima, chakula itakuwa mingi, nani atanunua? Hata ukilima, unalima kidogo na kukuja soko kidogo, kutafuta pesa kidogo.